Wa Sanga Media, nadhani leo tuko kwenye programu ile ile ambayo ni makamanda maaskari ambao wametoka kila sehemu kwa nchi yetu ya Tanzania ambao tumeungana nao kuanzia juzi, jana na mpaka leo hii tupo katika kanisa. Lakini pembeni yangu hapa niko na mzee wa kanisa, nataka nimpe fursa aweze kujitambulisha jina lake, lakini pia aweze kutuambia kanisa lake linaitwaje na je, kajisikiaje baada ya kupokea ugeni ambao umefika katika kanisa lake.
Mimi naitwa Henry Simanamagu, ni mzee wa kanisa wa kanisa la Waadventista wa Sabato Buyuni lililoko Dar es Salaam, ambao leo tumebahatika kupata ugeni wa wageni toka jeshi la polisi ambao ni timu iliyotoka kwenye mikoa mbalimbali wakiendelea kutoa elimu kuhusu ukatili wa kijinsia.
Ndio. Okay. Ndio. Mm. Okay. Ndio.
Sisi tumejisikia fahari kwa kweli kubarikiwa, kwa sababu sisi kama sehemu ya jamii tunaathirika pia na yale yanayotokea kwenye jamii.
Okay. Mm. Okay.
Watoto wetu ni sehemu ya jamii, familia zetu ni sehemu ya jamii.
Mm. Okay.
Kwa hiyo yanayotokea kwenye jamii hakuna namna ambavyo sisi Wasabato tunaepushwa, hapana, ni sehemu yake.
Okay. Okay.
Ni vile tu Mungu anaendelea kutulinda na tunamuomba kila siku.
Mm.
Kwa hiyo tunapopata elimu hizi zinatujenga sisi waumini, si tu kiroho bali pia kuelewa nini kinaendelea kwenye jamii, lakini nini kifanyike ili kuepusha ama kupunguza madhara ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa chanzo cha ukatili wa kijinsia.
Mm. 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 Okay. Mm. Okay, naamini sasa hizi baada ya kupata hiyo elimu leo na makamanda wetu, naamini mtaenda kuwa ni mabalozi wazuri sasa huko mtaani.
Kabisa. Sisi tunaamini katika mafundisho.
Okay.
Tumefundishwa kuhusu umuhimu wa familia. Tangu awali Mungu alitengeneza familia ikawa kama kitovu cha jamii iliyo bora, na ndio maana hata katika imani zetu hakuna kuachana, kwa sababu tunajua madhara ya ndoa kuvunjika yanavyoweza kuwa na madhara makubwa kwenye jamii.
Okay. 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 Ndio.
Kwa hiyo sisi tangu awali ni mabalozi, lakini kwa elimu hii tunaenda sasa kwenda mbali zaidi, kwa sababu mmetufungua macho kujua namna gani kwenye jamii kuna changamoto, na hivyo tutalichukua pia kwa ukubwa huo kwenda kuiona jamii na kuipa elimu zaidi, lakini zaidi yote kuivuta kwa Mungu, maana ndio sehemu salama.
Okay. Okay. Okay.